Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati tena tumekutana kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa timu Hamisa imekuwa ni mingi kweli kweli baada ya kuwa wameposti hizo kompyuta kutoka kwenye kampuni la Apple, wakisema kwamba ya kwake Hamisa Mobetto ina bei ya juu sana ambayo inauzwa euro 1399 mpaka 1800 euro, lakini ya kwake Zari inauzwa euro 139, manake ni ya bei ndogo sana, yani ndogo mno, ni kama vile yani inaweza kaenda kwenye laki tano, laki tano, laki nne, lakini ya kwake Hamisa Mobetto ni ya pesa mingi kweli kweli, ni pesa nyingi kweli kweli. Sasa baada ya kuwa Hamisa wa timu Hamisa wameposti hiyo taarifa, kuna shabiki mmoja amwambia kwamba wewe unasema kwamba Hamisa anamwiga Zari. Kuna shabiki mmoja anasema kwamba Hamisa anapambana kumwiga Zari kila kitu. Anamwiga kila kitu. Akamwambia kwamba Hamisa anataka kutuonyesha tu kuwa ana kompyuta. That's all. Alafu anamwiga Zari kwa kila kitu. Kuna shabiki mmoja akaja akasema kwamba Zari aigwe kwa kipi? Kwa sababu Zari inaonekana, anasema kwamba Zari kazi yake kubwa ni kuuza madawa ya kulevya kule South Africa. Ni biashara ambayo tunaijua anaifanya Zari kitambo sana. Kwa hiyo unaposema kwamba Hamisa anamwiga Zari, hatuwezi kuuza sembe sisi. Kwa maana yake eti anasema kwamba hiyo biashara aliachiwa na mume wake Ivan. Kwa hiyo naye Zari anaendeleza. Kwa hiyo kuna watu ambao kiukweli wanajua siri za watu nyingi. Kiukweli mimi ndio mara kwanza kusikia hii issue. Huyu hapa anajiita Sensible anakuambia kwamba anaiga kwa kitu gani? Anasema kwamba yani wapumbavu kweli kila zilo zilo. Huyu bibi ana maplastiki kila sehemu. Nizo fake zake na biashara zake haramu ambazo anazifanya kwa South Africa. Muuza sembe maarufu kule South Africa, watolee ushuzi nyie. Yaani huyu ameachiwa urithi wa biashara haramu na mume wake, mpaka leo hii anaiendeleza. Wanasema kwamba wewe usituambie. Kwa hiyo nataka kutuambia kwamba Zari kumbe naye ni muuza madawa ya kulevya. Ndio maana luti zake ni nyingi za kutembea, kumbe anauza madawa ya kulevya. Ndio nimejua leo. Unaona watu wengi sasa hivi kuna kitu ambacho walikuwa wakijui. Huyu hapa amekuja kuambia kwamba anamjua ndani nje. South Africa Zari the Boss Lady anauza madawa. Wasi kwamba maskini wa Mungu kumbe atakuja kufia gerezani. Kama kweli anajihusisha na mambo angeacha tu. Wasi kwamba nasemaje, huyu mwanamke anateseka. Okay, anateseka sana akiona Hamisa anazidi kutoboa, anazidi kuja, anazidi kulingana na yeye. Mwanzoni alimuona Hamisa si chochote, hawezi kufanikiwa, hawezi kufika level zake. Sasa anaumia kumuona Hamisa anapiga hatua day after day. Wanasema mpende Hamisa kama lolimodo wako, ila usifanye comparison na mtu yeyote. Kila mtu ana maisha yake na goal zake na riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Have a nice day, lakini sio kumlinganisha Hamisa na hao watu wenu ambao mna kumlinganisha Hamisa na watu wengine ambao wamemzidi maisha. Zari yuko juu sana kimaisha kulinganisha na Hamisa Mobetto, lakini bado nyie mnafanya comparison. Ni vitu ambavyo ni kama vile hamjielewi. Wasema anajua anavyo peke yake, kumbe watu hawapendi kujionyesha. Wasema kwamba sorry guys, mkitukanwa mnasema anatudharau kabla hajatuma message ya kumdhalilisha mwenzako. Kwanza fahamu anachokiandika, hata at least ingia Google Translate ili ufahamu alichokiandika. Hizo pesa unazosema ni installment amount, yani unalipia kidogo kidogo kila mwezi. Bei ya kompyuta hiyo ni hatari. Wasikwamba nimecheka, I laugh every time I see that computer and that pink mark. Wasema IG lani si ndo huwa anajiita yeye ni milionea, halafu kumbe kompyuta yake ina pesa ndogo hivyo. Mwache mdomo, kuna mtu aliwahi ona ofisi ya Hamisa ndio mara ya kwanza ka. Kwa hiyo akiwa na hiyo Zari anayo kitambo, ndio mjue kutofautisha. Hamisa hana chochote kulinganisha na Zari the Boss Lady. Wasikwamba mwenye pesa hajitangazi, ni mambo mawili tu, ung'ae au unenepe, pesa inaongea. Wasikwamba vina muda basi vya kuiga vinazidi kuwa vingi kweli kweli. Hiyo ya kwako ina kitumbo kwa nyuma.
Ya Hamisa ni flat, angalia tena bei ya hiyo flat, total different, it will be more price. Wanasema kwamba mnapambana kutaka kujilinganisha na Zari, kitu ambacho hamtokaa mfanikiwe hata siku moja. Zari ni international, huyu mwenzenu bado yuko loko. Kwa hiyo wapi na wapi jamani, mtasubiri sana na mkitegemea kumshusha Zari hamtofanikiwa hata siku moja. Huyu ni international na ni mkubwa kuliko chochote. Wanasema kwamba kila mwaka Hamisa anapambana kweli kweli kujihakikisha anajiweka kwenye level za kina kaandika si nini hapa jamani, zoke za kina dada maarufu ndo kina nani hao? Basi kwamba Hamisa Mobetto hawezi kulingana na Zari. Tuacheni unafiki jamani, tuongee yote, lakini ukweli ni kwamba Hamisa sio level kabisa za Zari the Boss Lady. Hamisa ni chini, ni underground, bado hajasikika wala kufikia level za huyu mwanamke. Mnamkuza tu na kumpa kichwa, kila kitu anazidiwa, kila kitu anazidiwa tena sana tu. Basi kwamba ya hayatuhusu sisi, mpambane na hali zenu, kila mmoja ashinde mechi zake. Mtataka mstake, ila ukweli ndo huo tumeshasema. Wanasema kwamba jamani, mimi naonelea upande wangu, Hamisa alikuwa maskini, lakini sasa hivi ameanza kujitafuta, amejipata. Lakini unapokuja kumlinganisha na Zari, mnakuwa mnamkosea heshima Zari the Boss Lady, kwa sababu hata Hamisa mwenyewe naamini anamuogopa Zari the Boss Lady kwa kitu ambacho anakimiliki na vitu vingi sana anavyovimiliki. Ila nyie sasa kwa kutaka comparison, mko vizuri sana, ila ukweli ni kwamba Hamisa bado anajitafuta na hawezi kulingana na mwanadada Zari the Boss Lady. Huyu ni shabiki anakuambia bado sana, bado mno. Kwa hiyo asubiri kidogo kujilinganisha na Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ana maisha mazuri kuliko huyu bidada. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini hapo, kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Mimi Kelly ni mtu pekee ambaye anakesha kila siku kila wakati na kuletea taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. See you once you see me kwa info na update za kutosha zaidi. Ciao.